Wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, wamejitokeza kuwasaidia wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kuelewa masuala ya ubunifu chini ya mtaala wa CBE. Wanafunzi hao wachanga sasa wanabuni suluhu za changamoto za kila siku kupitia matumizi ya teknolojia. Wanajenzi hao ambao wana matamanio ya kuhusishwa kikamilifu katika kukuza tajriba za kujitegemea kuanzia darasa la nne wamezuru shule moja kaunti ya Trans Nzoia na kuanzisha safari hiyo. Ripota wetu wa kujitegemea George Misati anaelezea kwa kina.
Kadri Kenya inavyozidi kusepa kidijitali, mtaala wa CBC unakumbwa na changamoto za miundombinu na uhaba wa walimu wa teknolojia. Hata hivyo, wanafunzi kutoka katika Chuo Kikuu cha Eldoret wanajizatiti kuziba pengo hilo. Katika shule ya Great Mercy, kaunti ya Trans Nzoia, masomo yamepata mwelekeo mpya wa kiteknolojia. Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Eldoret wanawafunza wanafunzi wadogo kuhusu ubunifu wakitumia programu ya kompyuta inayowaongoza hatua kwa hatua kujifunza uandishi wa programu za kompyuta. Wanafunzi wa darasa la 9 tayari wamebuni mfumo wa kidijitali unaowezesha wenzao kupata huduma za ushauri nasaha moja kwa moja wakiwa darasani.
Bonga Mind, it's an app, it's a site which is helped on the basis of helping those students who have trouble communicating with others on their issue or communicating to school counselors.
Ubunifu hauishii hapo. Mwanafunzi John Barasa ameunda mfumo wa tahadhari ya mafuriko unaotumia programu ya Sai Yetu. Mfumo huu unaweza kufikiwa kwa njia ya kompyuta na umetengenezwa kutuma ujumbe wa tahadhari moja kwa moja kupitia simu za mkononi.
Water is below the ground. The first light lies. As the water rises, the light continues to rise to indicate that the flood is coming to alert people to evacuate.
Miradi mingine ni pamoja na ramani ya kutengeneza blender na mbinu ya kuchoma vyuma inayotumia maji ya chumvi kama vichochezi vya umeme. Wanafunzi hao wa teknolojia kutoka Chuo Kikuu cha Eldoret wanasema wana ndoto ya kukuza kizazi kipya cha watengenezaji bidhaa nchini na kupunguza utegemezi wa bidhaa kutoka nje.
The funding aspect is not there. So we try to reach out to these schools and do the pilot programs. Sometimes we get some payment, sometimes because we are still on the starting phase, it is very hard to get these materials together before you even take to the schools, and now they can use them.
This program has really assisted our school and it has made our work easier as teachers. And we are hoping that from these innovations, other schools may learn from our school.
Hata hivyo, utafiti kutoka Center for Mathematics, Science and Technology in Africa unaonyesha kuwa takriban asilimia 40 ya walimu hawana ujuzi wa kufundisha masuala ya teknolojia. Baadhi ya walimu wanasema mtaala wa CBC bado unakabiliwa na changamoto, huku wanafunzi wa shule za umma wakibaki katika hali ya sintofahamu.
I would want to appeal to the Ministry of Education to identify with this kind of initiatives so that we build the capacity of the current institutions in this country that have gaps in areas where children don't like science.
Nikiripotia NTV Mashinani, mimi ni George Misati.